Hello, welcome to BTB channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swaiba shikamoo na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening and good afternoon or good night. Anyway guys, hey, thank you so much for 300 subscribers. Nawapenda sana, asanteni. Niliwaambia ni nyinyi mniekao mjini, ni nyinyi mniekao mjini, yani ni nyinyi. Nitarudia nikisema jamani, ni nyinyi mniekao mjini. Anyway guys, in case unanisikiliza kwa mara ya kwanza huja subscribe, please consider subscribing. Finya pale pameandikwa subscribe, finya kengele so that kila time ninaleta new trending stories unakuwa among the first people kupokea hii udaku ukiwa bado yani ikiwa bado ingali moto moto, maana hapa ndipo nakupakulia most trending stories, videos and anything across the world. Anyway guys, tulisema yani tuko mjini kupakua, tunapakua chai, tunapakua chai. Yani kazi yako ni kutembea na kangumu ama biskuti ama unatembea na njugu karanga. Anyway guys, in case uko hapa na huelewi yani ni nini nataka kuongelea, nataka kuongelea kuhusu binti mmoja anayeitwa Pamela. Pamela amekuwa tutamuita sasa ex worker kwa sababu kwa sasa hafanyi kazi tena na Obinna, ila niko hapa kukuambia sababu ambazo zilimsababishia yeye kuweza kupoteza kazi yake, maana you guys, you should be serious. Yani tunafaa tuwe serious wakati tuko kwenye opportunity. Yani we have to value the moment. Yani value, yani chukulia thamana ya ile wakati ambao uko nayo kwa sasa. Yani unaona pale ambapo uko, yani ukigeuka hivi around ukijiangalia, yani shukuru Mungu kwa sababu kuna yule mtu ambaye anatamani hiyo nafasi. And let me tell you guys, it is not about those people that are far. Si kuhusu wale watu ambao wako mbali. It is always between those people that are within you. Yani within the circle. Yani wale watu ambao wanakuzunguka sana wewe. Wale ndio watu ambaye wanatamani sana hiyo kazi. Huenda ikawa ni rafiki yako, hata ikawa ni relative wako. Huwezi ukajua kwa sababu huku nje kuna manafiki wengi. Yani marafiki wala si marafiki tena. Wamekuwa wanafiki. Yani wana mambo ambayo yamejificha sana. So guys, for the past like, I think it's now 15 days tangu Pamela awachishwe kazi and things have not been easy. Mambo hayajakuwa rahisi. Pale tulimwona aliingia live TikTok akiomba msamaha, lakini huo msamaha aliyoomba jamani, alikuwa anasema ati ho, mnajua si rahisi mimi kuja kuomba msamaha, lakini mkiona nimeomba msamaha jua kwamba nimekosea. No way, no, no, msamaha hauombi hivyo jamani. Anyway, simlaumu wala simshtumu, lakini you cannot justify your wrongs by saying that wewe huwa uombi msamaha. Huwa uombe msamaha, hakuna aliyekulazimisha uje uombe msamaha. Ni kwa sababu ya makosa yako wewe mwenyewe uliofanya nini? Uliofanya ndio yamekusurutisha wewe kuja kuomba msamaha, not us asking you. Ni kwa sababu ulikuja kwenye senses zako ukaona, hapa naye nimefanya vibaya, hapa naye nimechoma. Maana yani kampuni kubwa kama hiyo, brand kubwa kama hiyo, umepata opportunity kufanya kazi na wao, alafu you forget yourself. Lakini jamani Pamela, yani ni nani hawa jamani hawakuweza kupatia Pamela? Alafu you know these things hazija happen mara moja. These things zimekuwa zikihappen gradually gradually. People are saying Pamela, Pamela, wachana na hizi mambo za team, wachana na hizi mambo za groups, wachana na hizi mambo za TikTokers. Au watu wanakuhype to those people, they just like they celebrate you when you are on the peak. Ukishashuka hivi pa ukawa uko chini, wanasema yule aliye juu tumngoje chini. Sasa saizi Pamela yuko hapa chini, hana hata wa kumngojea. Yaani wale marafiki wake wale wote walikuwa wanampamba, wanamwambia Pamela, Pamela, Pamela. Saizi wako wapi? Saizi wako wapi? It is like a lesson, like it is like an eye opener. Hii imemfungua Pamela macho. Like Pamela should understand that saizi hizi regrets ambazo anapata ni kwa sababu yeye mwenyewe alijichongea. Yeye mwenyewe aliamua ku make friends to be more personal and to be more reliable na to be more prioritized than even her work. Yani aliwaeka wale marafiki zake wakawa watu wa mbele sana, akasahau hata kazi yake. Sasa saa hizi majuto mjukuu jamani yamemfikia mwenzenyu jamani, akafutwa kazi, ndio huyu amerudi Kisumu kule alikoanzia, yani without even notice. Sasa mi nashindwa kuelewa ni wapi jamani Pamela yeye hakukuwa anasikia. Alafu unajua the bad thing ni kwamba unasikia haya maneno akiongelea, lakini you don't pay attention. Unasema mimi Pamela siwezi nikafutwa kazi. Mimi Pamela bosia atanionea huruma. Mimi Pamela nimefika penye nimefika.
Kulipopambazuka jamani, haukujua kama kutakucha jamani. Sasa saa hizi kumekuwa giza. Pamela haelewi, ha understand, yani haamini. Kufumba kufumbua ndio hivyo, kazi ishamwagika. Alafu kuna hii jambo ambalo liko huku mjini jamani, watu wanapenda hizi interviews. Njoo nikufanyia interview, watu wanakimbia kweli, mtu yavunjika akisikia yufanyiwa interview. Kumbe kule kwenye interview ndio kule unaenda kuchoma. Kule kwenye interview unaenda kuropokwa. Unaona sasa umefika. Unaona hata hizi interview jamani ziwanite sana sana, yani niitwe mara kadhaa kadhaa niende nikaongelelee. Wewe mwenyewe ni brand, wewe mwenyewe unajiweza kujisimamia, ukaongea, ukafungua panel yako, ukajiongelea, uko na platform, watu wanakujua who is Pamela, is working with brand kubwa ya Oga Obinna. Like why? Why associate yourself with people that will bring you down? Even better podcast. Podcast hukuwa nzuri sana kwa sababu podcast zinakupatia time unajieleza, because podcast zinakuanga hazina limitation ya time, hakuna haraka pale, unakuwa na wakati wako, unajieleza, unajiongea, unafanya kila kitu. Lakini zile interviews zenye zilikuwa za kwanza kwanza za Pamela anaitwa huku, Pamela anaitwa huku, Pamela anaitwa huku, zikammeesha kichwa. Zikafanya Pamela akamea pembe. Pamela akasema I'm now a brand, I'm now, akaingia na kuanza kutusi fans na kusema nyinyi wote ni ombaomba. Hai, ulisikia wapi? Uliona wapi? Hata Obinna mwenyewe hajaifanya hivyo. Obinna mwenyewe hajaifanya hivyo jamani, ndio ikakuwa sembuse wewe mfanyikazi. Yani ulisikia, yani ilianzaje jamani Swaiba Pamela, kulianzaje hadi kukafikia pale? Kulianzaje? Pride. Pride, ukaona mimi sasa nimefika, hakuna kitu naweza nikaambiwa. Alafu ukaanza kuongeza sasa chuki. Unaanza kuchukia watu, comment section, mtu akiongea akitoa maoni yake, wewe ndio huyo tayari unamtusi. Mtu anatoa maoni yake, hiyo comment section inakuanga free. Mtu anaweza akaongea kulingana vile ameelewa hiyo video, kulingana vile ameongea na maoni yako, vile wewe umejieleza. So that is not part of your business. Wewe umejiongea, umejiongea, ushamaliza. Mtu akija aongee vibaya, si ni shida zake. Jamani, niliwaambia nyinyi Swaiba ndio nyinyi mniekao mjini. Siwezi nikathubutu kufanya kitu kama hicho. Alafu efa Pamela ajifunze kuwa loyal. Kukuwa loyal jamani ni kitu mzuri sana. Jamani, stick to be loyal to yourself. Yani baki kuwa vile ulivyo watu wanavyokuelewa. Hii maisha ya mtandao ni jamani, usije ukapanua kila kitu. Jamani, unaweka wazi kila kitu. Mambo mengine hata watu hawataki kuyajua tayari umeshafunulia. Lakini pombe jamani haina huruma. Pindi tu ukishalewa unajisahau. Na ndio maana watu wengi husema jamani, ukinywa pombe jamani, kunywa na ustaarabu. Alafu uwe na mtu ambaye wa kuangalia, anajua huyu sasa ameshapitisha level yake ya kunywa. Pombe inafaa unywe, kama unakunywa kunywa na ustaarabu wako. Mimi mwenyewe siambii watu ati wanywe pombe, lakini nakwambia kama umefikia kiwango cha kwamba wewe ni mnywaji wa pombe, kunywa pombe na ustaarabu, maana usije ukajiharibia heshima yako. Wape fans respect yao, waheshimu, kwa sababu hao ndio watu wanaolipa bills zako. Waheshimu jamani, usiwachukie. Ya nini uwachukie? Unawatusi, unataka kila kitu ambacho wameongelelea wewe unataka ucomment ndani yake. Haya, wana forms groups, wanakuingiza wewe, unajiona kama CEO kule ndani, unaongea, unamtusi baby, unamtusi Oga Obinna. Yaani unaona hapa lazima kieleweke, lazima sauti yangu isikike. Haya, saizi mbona umenyamaza? Kwa sababu maji yamezidi unga. Lazima kuna wakati mtu hunyamaza. Na hapo ndipo mtu huanza kujifikiria, anasema jamani, mimi nitaanzia wapi? Nilianzaanzaje nikafika hapa? Ndipo hapa sasa unafaa ujiketishe chini, ujiite mkutano, ujiulize, maana si mara ya kwanza hii kazi na si itakuwa kazi ya mwisho, utapata kazi nyingine kwingine. Je, hii ndio heshima utakayobeba kule kwa kazi nyingine? Je, hivi ndivyo utakavyokuwa kule kwa kazi nyingine? Maana watu wameshaona. Hey, mistake is not a mistake, but to repeat a mistake is the mistake. Jamani, kosa si kosa, ila kurudia kosa ndilo kosa. Sasa jiite mkutano ujiulize, mi Pamela jamani nimekosea ndio. Pindi nikipewa chance ya pili, je, nitakuwa vipi? Nitafanya vipi? Jamani, usijisahau. Kumbuka ile siku ya kwanza ulivyoingia Obinna Show ukisema jamani mimi naomba kazi. Alafu ujiulize ile statement wakati unasema nyinyi comment section ni omba omba. Hebu niulize, tofauti ni gani hapo?
Mi naomba kazi, comment section ni ombaomba. Tofauti ni gani jamani? Sote tunategemea riziki ya Mungu. So hakuna haja ya kumuita mtu ombaomba. Na ilhali unaita watu ombaomba na hao watu ndio wanakufanya brand yako ina grow. Yafaa ujiite mkutano, yafaa ujisikilize, yafaa ujione. Si mambo mazuri haya jamani. Si kila masaa, oh Pamela amefanya hivi, oh Pamela kalewa, oh Pamela kuna groups, oh Pamela amesema baby, oh Pamela ameongea. Sasa jamani, tuulizane ukweli. Ni rafiki yako yupi huyu mwenye sasa saizi hata haizi akakuweka mjini tena hadi lazima urudi Kisumu? Kwa maana ameona Pamela sasa si type yangu. Na wacha nikwambie, wakati jina lako linaharibika mtu hapendi hata kukuwa associated na wewe. Anasema mimi huyo simjui. Ah, huyo tulikutana tu siku moja peke yake. Sasa wale waliokuwa wakikusifu, wale waliokuwa wakikupamba, wale waliokuwa wakikupamba, yani majina yote mazuri, wakikwambia Pamela ongea, Pamela speak, Pamela speak, wako wapi jamani saizi wakuambie uongee? Wako wapi jamani saizi wakuombee msamaha? Wako wapi jamani saizi wakutulizie, maana kumewaka. Always kumbuka jamani, ni wewe na ni wewe peke yako. Yakiharibika ni wewe peke yake, yakiwa mazuri ni wewe peke yako. Only that you have to stay focused. Lazima uwe na msimamo, lazima uwe na malengo. Jua kwamba hey, hii ndio sababu imenifanya nikafika hapa, hii ndio sababu ilinipeleka kazini. Stick to that. Anything about behind that, anything that is not haiambatani na hiyo kazi, wachana, haikuhusu. Huwezi kudeal na kila kitu. Jamani mwenzenyu, yaani namhurumia, lakini sasa sijui, lakini naomba bosi ampe chance nyingine, kwa sababu maisha magumu mjini, maisha magumu, maisha magumu. Iwapo uko kwenye hii comment section ama iwapo unasikiliza hii video jamani, nipe maoni yako pale chini. Asante sana kwa kusikiliza, maana wewe nakupenda sana kwa kuwa mtu loyal sana. Kusikiliza hadi kufikia hapa, nakupenda sana. Sina lingine la kusema, lakini kumbuka kwamba we are road to 350. So please, kama huja subscribe, finya hiyo kengele pale pameandikwa subscribe na usiondoke hapa, maana hapa ndipo nakupa mambo matamu, hapa ndipo nakupa udaku na hapa ndipo nakupakulia kama bado mambo yangali hot, mambo yakiwa bado yangali moto moto. Anyway guys, from me to you guys, bye bye bye, and we meet in the next one. Mwah.